Haleluya, tumwambie Bwana asante. Habari ndugu?
Ah, mzuri sana.
Habari yako?
Salamu.
Na nilikuwa natafuta kwa Vini. Kwa Vini ni wapi hapa?
Vipi tena? Ah, usi umefika bro.
Eh.
Haya.
Ni wapi?
Vini ule wa kanisa.
Eh, huyo wachache huyo.
Ah, mimi naelewa bwana.
Eh, nipeleke. Habari ndugu.
Na wewe ni nani kwanza?
Mimi ni pastor. Mimi ni pastor yake.
Siwezi elewa. Pastor nani?
Pastor Samson.
Samson.
Eh.
Ah, na ukishika akisema Pastor Samson. Wewe ndio Samson?
Basi ndio mimi. Eh, ndio mimi.
Mimi ndio Kichimbi.
Wewe ndio Kichimbi?
Eh, karibu.
Ah, asante sana ndugu. Na ndugu, wewe umeokoka?
Eh.
Ah, na uendangi church?
Sijaokoka, hakuna haja nikudanganye. Hakuna haja nikudanganye.
Ah, okay.
Eh.
Kumbe tutaenda church yetu.
Ah, karibu.
Asante.
Kwa Vini ni hapa, ulikuwa umefika wewe ndio huko unajua.
Kwa Vini hapo ni wapi? Hapa hivi. Oh, sawa sawa. Oh, ni hapa.
Ah, kwa Vini hapa. Eh, sio kwa wewe sasa.
Oh, ni hapa hivi. Oh, sawa sawa. Eh, ni muda bwana.
Asante. Hata ni Mungu labda amesema tu pastor kuja aniokoe bwana.
Eh, sasa iko sawa.
Kesho nataka niraukie kuamka, fanye shughuli moja mbili tatu, nioge, nikimbie kanisani. Unajua wageni wa mtoni wanakuja.
Basi unaona hakuna kitu kizuri kwa hii dunia kama kushika kanisa kama ungali youth.
Eh. Hey. Mm. Hey.
Unasikia msichana wangu Mdewa?
Eh.
Unajua mama yenu hataki kanisa. Mama yenu hataki kanisa, lakini mimi nashukuru nyinyi mmefuata mtindo wangu.
Mm.
Na ukweli wanasemanga watoto wasichana ni wa baba. Na kweli nyinyi mmekuwa watoto wazuri.
Mm.
Sasa kesho, kwanza kesho ni kuna harambee na kuna wageni watakuja.
Eh.
Vile umesema mapema.
We kesho baba.
Kwa hiyo mlikuwa mmepanga namna gani?
Tutaenda kuperform. Tuna perform kesho. We, tutakuwa number 1, mtoni watatufuata.
Basi. Unajua mimi ni mzee wa kanisa.
Mm.
Sasa msiniaibishe.
Hatuwezi.
Unajua mama yenu sijui ni nini, lakini tumuombee tu.
Tutamwombea, God willing atatufuata.
Yeye hataki kanisa, hata hataki mambo ya kanisa, lakini hakuna kitu kizuri kama kupenda Mungu kama mngali kijana. Watu wote ambao walipenda Mungu wakiwa vijana, maisha yao ilienda mbali.
Kabisa. Mm.
Ukiwa umempenda Mungu, unaenda kanisani, una perform tabia mbaya, unajua kwanza nyinyi unajua ni watoto wasichana.
Kabisa.
Watoto wasichana wakikosa kumtumikia Mungu, shetani atawatumia. Na sitaki, naomba Mungu nyinyi maisha yenu ikuwe mazuri kabisa, sababu nyinyi mmempenda Mungu na msome, maliza shule vizuri, anza maisha yenu vizuri, na hiyo yote inatoka tu kwa Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Sio ndio mambo mnafundishwanga kwa youth?
Eh.
Hakuna kitu kizuri kama kukua kumshika Mungu. Biblia inasema kushika Mungu ukiwa na ujanani ni kitu ya maana sana.
Eh, alafu baba.
Ni kitu ya maana kabisa. Sasa mimi nashukuru vile mmenishikilia mkono na mmefanya jina yangu imeenda mbali. Hata huko kanisa wananiheshimu sana. Hata pastor ananipenda sana.
Mm.
Pastor ananipenda sana. Kesho vile tumesema hivyo. Nasikia ni kama kuna wageni.
Kuraukia church.
Oh.
Hapa ndio kwa.
Hata pastor amekuja.
Asante sana.
Amekuja.
Pastor, na tulikuwa tunaongelea tu maneno.
Hey, Vini. Hey, habari ya leo?
Karibu karibu. Mzuri mzuri.
Nilikuwa nimepotea boma, lakini
Karibu.
Karibu.
nimepata huyu ndugu Kichimbi amenileta, ni ndugu mzuri sana.
Oh, huyu ni ndugu mzuri, hata nilikuwa
Hey,
Asante.
ninamwambia akuje kanisani,
ndugu mzuri sana.
Pasta karibu.
hajaijua.
Asante sana.
Umetufikia.
Salamia wasichana wangu.
Asante sana.
Tulikuwa hata tunaongea mambo.
Eh.
Asante.
Ile mambo ya kesho.
Hey, unajua kesho tuko na wageni.
Eh.
Ile mambo ya kesho tulikuwa tunaongelea, hao wasichana wajipange.
Eh.
Wajipange. Mkae tu hapa, hata pastor amekuja, usikuwe na wasiwasi.
Eh. Tuongee.
Karibu pastor.
Sasa wasichana wangu kesho mjipange, tuko na wageni na nataka mperform vizuri sana. Na msichelewe.
Huyu ndugu namuombeanga kila wakati sana. Si nilikuwa nimekwambia, unaona hata Mungu amekuunganisha na yeye.
Ndugu mzuri sana.
Ni rafiki yangu anashindanga kwa geti hapo, nikiwa na kazi hapo kwa hii boma, huyu ndio anafanyanga hizo kazi.
Asante, ni ndugu mzuri, unaona amenileta, ameniambia mimi najua kwa Vini nilikuwa napotea.
Basi.
Lakini sasa amenileta. So, sitaki tuende kwa mambo mingi kesho. Tuko na mkutano na mkuja mapema.
Basi.
Wasichana hawa wameperform vizuri. Mlitrain kwaya?
Eh.
Hata sasa tulikuwa tunakumbushana tu hapo.
Bas. Good.
Unajua anasema kanisa inaanzia nyumbani.
Yeah.
Na mimi nimeunda heshima, watoto wangu wako salama. Hii boma mimi nimeunda heshima kabisa.
Yeah.
Na tunataka kazi ya Mungu iende mbali.
Kabisa.
Hao wameshika kabisa. Unajua wanasema watoto wasichana ni wa baba. Na ni ukweli.
Ndio.
Mama yao ndio bado ni ngumu kidogo, lakini naomba muombe.
Tutamuombea.
Mama yao bado ako na roho ngumu, lakini hakuna lisilowezekana kwa Mungu, pastor.
Tutamuombea. Tutamuombea.
Sasa niambie habari, mmepanga namna gani?
Sasa tumepanga.
Yes.
Kesho tutakuwa na hiyo harambee, tutakuwa na wageni. Na wageni tunataka wakuje mapema na tumalize mapema.
Okay.
So mjipange kila kitu ikuwe sawa.
Sasa sisi mimi nimeunda heshima kwa hii boma.
Ah, kazi ni story. Story story huku na huku na huku na huku mpaka saa ngapi?
Mama mama ngoja.
Nini?
Wageni wamefika. Bishop amefika.
Wageni. Wageni gani? Ah, majokopai wa kawaida.
Sasa sio chokobaya, ni bishop.
Tutamuombea tu.
Eh?
Usijali pastor.
Tutamuombea.
Usikuwe na wasiwasi.
Fanya hivi.
Usikuwe na
Hebu endea
Dada.
wasiwasi.
maji.
Dada.
Endea maji.
Salamia bishop, salamia
Endea.
Dada, habari yako?
Mama, wewe ni pasta wetu.
bishop, salamia bishop.
Pasta mgani huyu?
Habari yako dada?
Mzuri mzuri, lakini sasa fanya hivi. Endea maji.
Heshimu mafuta, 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 mafuta.
Mama tena.
Mafuta ni nini?
Mafuta, heshimu mafuta.
Hey, watoto sitazana mambo yenu.
Nilikwambia.
We, nataka kupika.
Pastor,
Chukua mitungi.
Mama, tutaenda mama, mama, unatuaibisha.
nilisema lisilowezekana kwa Mungu. Lisilowezekana kwa Mungu.
Pasta tusamehe, tusamehe.
Endeni huko.
Msijali, msijali.
Mambo na pasta si pasta vitu.
Sawa sawa pastor.
Hii ni mambo tu ya
Tokeni hata hapa nyinyi na mapasta, mapasta vitu gani?
Tutaonana kesho.
sawa, tutaonana.
Mama, mama.
Ngoja, wacha
Salamu ya nini? Endea maji.
Tutaongea.
nisindikizwe.
Nimesema endea maji.
Pasta, tusamehe.
Msijali.
Huyu mwanaume gani huyu?
Ni shetani tu.
Ni sawa. Hiyo mambo yote tutaomba
Ati pasta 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 vitu gani hapa?
Ni mambo ya shetani,
Wewe
na hakuna shida.
msamehe.
kwanza amuka, toka kama toka.
Mungu atambadilisha tu sawa, lakini kesho mkuje mapema.
Pasta vitu gani? Mungu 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 vitu kwenda huko.
Sawa sawa.
Sawa pasta.
Kwenda kabisa na upasta wako hii. Ati upasta. Majokopai ya huko hivi ndo ananiambia upasta.
Haya.
Na nyinyi watoto mnapata maneno ya pasta.
Mama.
Baba yenu anawadanganya na pasta pasta
Tubarikiwe pasta
Mama, huyu ni pasta, huyu
pasta pasta.
akuja aniombee nibarikiwe nikuja
ni mtu wa Mungu. Hata kama uheshimu baba, heshimu pasta mama.
Endeni huko kabisa.
Ai, pasta.
Enda mtoni. Nataka ulete maji, nataka kupika.
Mama.
Harakisha. Harakisha. Hakuna maji kwa nyumba ati mwanaume yako kwa story ati
Mimi nimekuja hapa nibarikiwe mama.
Mama basi mama.
mapasta pasta.
Hapana, mimi nimekuja nibarikiwe.
Wewe, potea.
Si ati nimekuja hata pasta
Potea.
Mama.
tuombee tubarikiwe hata mimi ni.
Kwenda huko. Enda na pasta yako huko.
Sasa ni hapana.
We, kaeni hapo nataka kupika.
Ah.
Baba yenu alete maji nipike.
Mama, huyo ni pasta. Hata kama uko na tabia mbaya usionyeshe kwa wageni.
Mambo na pasta ni nini?
Hapana, mama, huyu ni pasta.
Mama tujafurahia.
Huyo mama ni hatari. Wachana na yeye. So, wewe usijali ndugu.
Sasa mimi
Ndugu wa roho, wewe usijali.
mimi
Sasa wewe ndugu, usijali. Sasa wewe kesho tuko na wageni, wewe kuja kanisani. Unajua lisilowezekana kwa Mungu, kwa mwanadamu, kwa Mungu inawezekana. Huyo mama atabadilika. Hiyo ni mambo ya dunia hii, sisi tunajua.
pasta, hata kama tumechelewa hapo, niombee tu pasta.
Mimi nitakuombea.
Niombee tu tafadhali pasta tu, hata maisha yangu tabadilika tu.
Nitakuombea. Mimi nitakuombea, alafu itakuwa ni vizuri. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru, nasema ni asante hata kwa ajili ya huyu ndugu. Huyu ndugu amekuwa mwema, mwaminifu. Baba, mbadilishe, umuokoe. Hata kesho anapojiandaa kukuja katika kanisa, utambariki na kumuinua kwa sababu wewe ni mwema. Na ni katika jina la Yesu naomba nikiamini. Amen. Asante. So wewe kesho kuja kanisani, umeonesha roho mzuri na Vini huyo umesema unamjua, bas andamana na yeye na usimuache.
Ai, je.
Sawa sawa?
Ndio.
Itakuwa sawa. Si Mungu akubariki.
Asante. Asante.
Mungu akubariki.
Sasa utarudi tu na hii njia hivi.
Sasa narudi tu na hii.
Ukifika pale kuna junction pale alafu unapanda hivi.
Sawa sawa.
Highway kuna gari hapo hivi.
Haya.
Sawa.
Asante. God bless you.
Asante pastor. Ah, karibu, asante kabisa.
Amen.
Asante.